Haya wanasema ahlul ilmi ni mambo ambayo yanafaa na yanajuzu. Kadhalika mwanamme anaweza akamtangaza binti yake. Mwanamme anaweza akamtangaza binti yake kwa mtu anayemdhania khairi. Eh bwana, njoo, choa bado. Na binti yangu mimi nahisi atakufaa. Kama itakupendeza na kama una utayari, basi twende ukamuone binti yangu. Si aibu. Yani jambo ni jambo islami, jambo la Kiislamu. Si aibu. Inaweza kawa aibu kwa upande wa huyo anataka kuolewa. Baba ndio umenitangaza kama vile nyanya. Ha baba. Baba umeshaniumbua mwanao. Wallahi umenidhalilisha mwanao. Aweza akakwambia hivyo. Kweli si kweli? Lakini hili halikuwa jambo la aibu. Wamelifanya wema waliotangulia. Ukisoma katika suratul Qasas aya 27, Salih wa Madian au sahibu Madian alilisema hili kumwambia Nabii Musa alayhi salam, inni uridu an unkihaka ihda bidatayya hatain, bwana wewe nataka nikuozeshe mmoja wa mabinti zangu hawa, angalia utakayempenda katika hawa nikuozeshe, kwa sharti ala an taajurani thamaniya hijaj, unitumikie kwa kunifanyia kazi zangu ndani ya miaka 8, ndio mahari haya. Fa in atmamta 10 famin indik, kama utaamua kwa hiari yako unitumikie miaka 10, hilo lako wewe bwana. Wama uridu an ashuqa alayk, sitaki nikutie mazito. Kawatangaza mabinti zake wa rajulun salih. Sio kwamba kaja atafuta mke, akamtangaza, akawatangaza mabinti zake wawili. Kwa hiyo jambo lipo. Lakini kadhalika Umar ibn al-Khattab, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, anahadithia Abdullah ibn Umar kwamba Umar ibn al-Khattab hina taayyamat Hafsa, alipofiwa Hafsa na mume wake Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi, Khunais wa Kha ibn Hudhafa as-Sahmi radiyallahu anhu, alikuwa ni katika masahaba huyu, alifia Madina kwa majeraha makali aliyoyapata katika vita mpaka akafa radhiallahu anhu. Alipomaliza ida yake Hafsa, Umar anasema ataitu Uthman ibn Affan, nikamwendea Uthman ibn Affan, fa'aradtu alayhi Hafsa, nikamtangazia Hafsa, bwana na Hafsa pale nyumbani, kwa nini sikuozeshe wewe Uthmani? Faqala, akasema Uthmani, saandhuru fi amri, nitalitazama jambo langu hilo inshallah, nipe muda. Falabistu layali, nikakaa masiku kadhaa. Thumma laqiyani, kisha Uthmani akakutana nami. Faqala, akanijibu, qad bada li alla atazawaja yaumi hadha, nimebainikiwa bwana Umar ya kwamba sihitaji kuoa kwenye kipindi hiki. Basi kajibiwa hivyo mzazi, basi nashukuru bwana, hakuna ubaya wowote. Anasema Umar, falaqitu Abu Bakr as-Siddiq, nikakutana na Abu Bakr as-Siddiq, nikamwambia in shi'ta zawajtuka Hafsata binta Umar, ukitaka mimi niko tayari nikuozeshe Hafsa binti yangu. Fasamat, akanyamaza kimya Abu Bakr. Falam yarji' ilayya shay'a, hakunijibu chochote Abu Bakr. Wa kuntu awjada minni ala Uthman, anasema na nikawa nimemghadhibikia mno Abu Bakar kwa alichonifanyia kuliko kukasirika kwangu kwa Uthman. Manake kuna kitu kimemwingia kwamba Uthman namtangaza binti yangu alafu lakini haya. Umar akamfuata Abu Bakar. Abu Bakri akanyamaza kimya, hakumwambia chochote. Huyu akamuudhi zaidi kwamba bora hata angeniambia bwana simtaki, nikajua moja. Sasa kunyamaza kimya anakusudia nini? Anasema falabithtu layali, nikakaa masiku kadhaa. Thumma khatabaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akaja kuposwa Hafsa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faankahtuha iyyahu, nikamwozesha. Basi akawa Hafsa ni mke wa mtume sallallahu alayhi wasallam na ni katika ummahati almu'minin. Falaqiyani Abu Bakr Akakutana nami Abu Bakri akasema, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsa, huenda ulinichukia Umar pale uliponitangazia binti yako Hafsa, falam urji ilayka shay'a, sikukurudishia chochote. Qala Umar, qultu na'am, nikamwambia ndiyo, kwa kweli uliniudhi wewe. Qala Abu Bakri, akasema Abu Bakr as-Siddiq, fa innahu lam yamna'ni an urji'a ilayka, hakuna chochote ambacho kwamba kimenizuia mimi nisikurudishie majibu kwa yale ulionitangazia, illa anni kuntu alimtu anna rasulullah, isipokuwa mimi nilikuwa nishaelewa kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kad dhakaraha, alishakuwa anamtaja taja Hafsa, kwamba Hafsa Hafsa, mtume alikuwa tayari anamtaja kama vile anamkusudia. Falam akun liufshia sirra rasulillah, sikuwa mimi ni mwenye kudhihirisha siri za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau tarakaha rasulullah, na lau angelimwacha mtume wa Allah asimuoe Hafsa, qabiltuha, mimi ningemkubali Hafsa kuwa ni mke wangu. Muona habari hizo? Mnaona habari hizo kwenye mabinti zenu na dada zenu? Na mnawajua vijana wa salafi wapo wanahangaika, na mnawaona vijana ni tulaba ilmi, hakuna darasa ila wapo, hakuna muhadhara ila wapo, vijana wa kheri, vijana wa akida. Wataka binti yako umpe nani? Au binti yako umemwekea hajiz, kama wanavyofanya baadhi ya watu kwamba huyu binti yangu huyu namlea huyu kwa ajili ya rafiki yangu fulani na mtoto wake namwekea. Hili wamesema ahlul ilmi halifai kuweka hajizi na booking hajiz, kwamba binti yangu ana booking ya kijana fulani, hili halifai, hili halifai. Kwa hiyo analifanya hilo baba kumfanyia binti yake, analifanya hilo kaka kumfanyia dada yake, kama wanavyotaja ahlul ilm, na wakashajiisha kwamba wapewe vijana waliosoma Qur'an, wapewe wake hawa vijana waliosoma Qur'an, wala ukana fakira, hata kama atakuwa kijana fakiri, kwa sababu kijana aliyehifadhi Qur'an, kijana wa dini, kijana wa darsa, anatangulizwa huyu kwenye mambo mengi ya dini ya Kiislamu. Anatangulizwa kwenye swala, anatangulizwa huyu kuwa ni amiri wa kikosi, anatangulizwa huyu mpaka kwenye mwanandani. Kama tunataka kuzika kaburi moja watu sita watu saba, tunamtanguliza mbele aliyehifadhi kiwango kikubwa cha Qur'an, kijana wa akhlaq, kijana wa dini, huyu tunamtanguliza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalifanya hili, kamuozesha mtu kwa kuwa amehifadhi Qur'ani, akapewa mwanamke kuwa ni mke wake bila ya mahari, katika mujitamaa ule ambao kwamba walikuwa wakijali watu kama hawa. Mtu wa Qur'ani anarufaishwa duniani na akhera. Ndio maana Imam Bukhari ameandika mlango babu tazwiji al-mu'sir alladhi ma'ahu al-Qur'an wal-Islam, mlango kwamba aozeshwe mtu asiyejiweza, hali yake duni, dhaifu hali, lakini ni kijana ana Qur'an, kijana ana Uislamu. Mlango huu ameweka Imam Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari. Baadhi ya watu huenda wakaozesha mabinti zao watu mafasik, fajir, kwa kuwa tu kwamba huyu bwana anajiweza, anafanya kazi. Yuko wapi huyu? Yuko PBZ. Fanya kazi wapi huyu? Yuko TRA. Huyu ni manager kwenye, hata kama swala zake ni za wasiwasi. Ndio vipimo vya watu hivyo wanavyoviweka kuwaozesha mabinti zao na dada zao. Yaani anaangaliwa mtu kwa shughuli zake na kipato chake. Ana nyumba ngapi mjini? Ana nyumba tatu. Huyu anaweza akapewa mke. Kija kijana sio na mswaki wako umetia kwenye mfuko wa kanzu hapa. Kanzu iko nusu saqi, umejitia uturi wako, umeshika Hisnul Muslim umetia kwenye mfuko. Kijana una nyumba? Hapana. Unaishi wapi? Unaishi kwa wazazi. Unaishi kwa wazazi wako? Sawa sawa. Umejishughulisha? Nauza matikiti, nakata matikiti, tikiti maji yale matikiti maji. Nauza matikiti maji baada ya asri mpaka kabla al-maghrib nishamaliza, nazangu darasani. Inshallah tutakujibu. Inshallah tutakujibu.
Basi jue kwamba hapo ndo umeshaula wachuya. Ndio jamii ilivyo. Kweli si kweli bwana Abu Asma? Jamii iko hivyo. Waweza kushangaa baada ya wakati kwamba huyu si mwana sunna mwenzetu, si salafi, mtu mzee si salafi. Sasa mbona kampeleka binti yake kwa yule kijana? Inakuwaje? Sasa kwambia akachukua udhu, unajua wanawake bwana, wanawake watu wabaya sana. Yaani anamtupia mzigo mkewe. Wanawake hawa, inna kaida kuna adhimu ustadi, inna kaida kuna adhimu. Una hilo una jengine.